Gentleman called Dr. Victor Mwangi. Alikuja pale anavalia hivi. Sasa hii I've met him for the first time. And I think I call this an act of God. Ni mtumishi wa Mungu ametumwa tu kuja kufanya hii. Tumpigie makofi kwa sababu I don't know how to thank him. Na kwa hivyo jameni, ni siku ya maana sana. Tukifanya mkutano huu, kikao hiki, ni heri tujiulize, je, tuko wapi? Ameniambia, amenikaribisha now to go to the next level. Kwa hivyo nikitoka hapa mimi sio yule Kalonzo wa kawaida. Huyu ni mtu mwingine ambaye ako tayari kukomboa nchi yao. Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya? Nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper. Wiper. Nyinyi wakombozi wa nchi yenu. Sababu nchi imeenda vibaya. Tunavyozungumza, Wakenya hawajui hata kesho itakuwa vipi. Bei ambayo haijawahi kusikika ya mafuta, na hiyo bei ya mafuta inaandamana na gharama kubwa ya maisha. Jana nilimwangalia mama moja ambaye anauza machungwa yake kwa matatu stage. Akasema sasa hii machungwa yangu siwezi hata kuuza kwa sababu hakuna abiria, watu wanakuja wanaingia kwa hii matatu alafu ananunua hiyo machungwa yangu. Sasa angalieni, hakuna abiria na mimi sina namna. Huyo mama anazungumza, alizungumza kwa niaba ya kina mama wengi wa Kenya hii. Ni kweli si kweli? Wangapi wamefinyiliwa na hii serikali? Hii serikali iende isiende? Ikienda itaenda kidemokrasia. Na ndio sisi nasema kama alternative, serikali ambayo inangojea, serikali badala ambayo tunangojea kuchukua usukani. Tunasema watoto bado wajue kwamba wako kadi ndio, lakini wanaweza kuendelea na kuchukua kadi kwa sababu hiyo register haijafungwa. Ili kwa sababu alipata kura karibu, wameandikisha kura zaidi ya milioni 2, wajihami na hizo, kwa sababu unadiu na serikali ambayo kiongozi anasema watoto wakifanya maandamano kikatiba wapigwe risasi kwa miguu. Iende isiende? Watoto walipigwa hakupigwa? Hata juzi wakati wa mgomo wa matatu watu 4 walipigwa risasi wakauawa. Ni kama serikali hii iko na haja kubwa ya damu ya wananchi wa Kenya, na lazima tuikomeshe, kwa sababu wapiganiaji wapigania uhuru wa nchi hii. Na hapa uliona kina mama wa Nyakinywa wakiimba wakikumbuka vile mimi ni mjukuu wa Mau Mau. Wao walipigana wakauawa na zetu, na bado wanazidi kuua watoto wetu, waende wasiende. Kwa hivyo mwezi unaokuja tutakuwa tukikumbuka vile vijana wetu zaidi ya 100 ambao wameuawa na serikali hii dhalimu. Tarehe 25 Juni, leo ni tarehe 23 Mei, baada ya mwezi mmoja tutakuwa tukikumbuka vile watoto waliuawa kwa sababu ya kusema wanataka nchi ambayo inatawaliwa kiwazi. Hawataki nchi ambayo ushuru wake umekuwa mkubwa kiwango kwamba wawekezaji hawezi kuleta mali yao na kuwekeza katika uchumi wa nchi yetu ya Kenya. Wakasema hawataki serikali ambayo inaongozwa na wezi na kateli ambayo mambo yao ni kuhangaisha wananchi. Wakauawa. Kwa hivyo mwezi mmoja unaokuja.